Tumepata faraja kubwa sana kama mashehe, kama walimu, kwa sababu tumepata elimu nzuri kuhusiana na chanjo ya korona. Wakati wote huo tulikuwa tunaivumiwa tu kwenye mazungumzo, korona ina hivi, korona ina hivi, lakini alhamdulillah leo tumepata elimu ya kutosha sana kuhusiana na elimu hii ya chanjo ya korona. Na kuna baadhi ya mambo ambayo tulikuwa hatuyafahamu kabisa kuhusiana na korona au chanjo ya korona, lakini alhamdulillah leo tumeyafahamu na tulihamasishwa vizuri tu kujiunga na chanjo ya korona, na kwa kweli tumejitokeza kwa wingi. Mimi nikiwa ni mmoja wapo, wala sina athari yote. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimeshachanja chanjo hii ya korona. Wito wangu mimi na waomba wasichukulie kwamba labda ni ule uvumi unaotokea katika maeneo mbalimbali, la, wachukulie kwamba hili ni jambo limekuja na hili ni jambo ambalo kwamba litakuwa ni kama maisha yetu, yani sisi tunaishi na korona. Sasa tukiwa tunaishi na korona lazima tunafuata vigezo vya korona ikiwemo ni kuchanja. Kwa hivyo kila mmoja ajitokeze kwa hiari yake, maana yenyewe hatujatenzwa nguvu, basi kila mmoja kwa hiari yake iwe atatokea katika jambo hili la kuchanjwa, na inakuwa ni vizuri kwa sababu hatuwezi kuepuka michanganyiko au mikusanyiko ya watu, hatuwezi kuepuka safari, hatuwezi kuepuka mambo mbalimbali au vichocheo vinavyohusiana na corona.
Katibu Imamu wilaya ya Micheweni. Tumefika hapa leo, tumefurahia kweli semina hii kwa sababu tumepata mafunzo ambayo tulikuwa tuna tashwishi ndani yake, lakini alhamdulillah tumeelewa vizuri, na inshallah tutatekeleza majukumu yetu na tutawahimiza waumini wachanje, kwani kuchanja ni miongoni mwa mambo ambayo katika dini yanatakikana ili kuweka kinga katika afya zetu.
Wewe kama katibu, labda unawaambia nini maimamu, walimu na mashehe wengine ambao kwamba wapo katika vijiji vyetu?
Mimi kama katibu nawaambia walimu na mashehe na makhatibu walichukulia jambo hili kwamba ni jambo la muhimu sana, na wanapofika katika misikiti yetu basi inshallah wawaelimishe waumini walifahamu suala hili, halafu waendelee na kulipa umuhimu mkubwa na kuweza kulifanyia kazi kwa ajili ya kuchanja.
Asma Ramadhan Hamis, nafanya kazi na TIMAC, ni mratibu wa kanda ya Zanzibar, na leo tuko hapa Micheweni kukutana na mashehe pamoja na wenzetu wa dini ya Kikristo kwa minajili ya kuwaelekeza na kuwapa taarifa au maelekezo kuhusiana na mgonjwa wa COVID pamoja na maelekezo ya juu ya umuhimu wa chanjo. Tumeweza kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na chanjo. Tumeweza kuwaelekeza chanjo ikoje, inafanya kazi vipi, lakini pia kitakwimu katika wilaya yao wao wako katika nafasi gani katika kuhamasishana kwenye chanjo. Alhamdulillah, tumekuwa na wito mkubwa wa mashehe wa kuweza kuchukua chanjo, na tunashukuru kwamba Micheweni ilikuwa iko chini kitakwimu, lakini sasa tunaona kwamba kuna mwamko mkubwa wa chanjo na watu wengi wameanza kujitokeza kuweza kupata chanjo. Kwa hiyo leo tulikuwa na kundi hili la mashehe ili kuweza kupata taaluma ili wanaporudi katika sehemu zao za kazi kuelimisha umma, waumini wao waweze kuwapa umuhimu.